Haya, turudi humu nchini tuangazie ya elimu ambapo chama cha wachapishaji vitabu nchini kimetoa hakikisho kwamba vitabu vya kiada vya gredi ya 10 vitakuwa tayari kabla ya shule kufunguliwa kwa muhula wa kwanza mwezi Januari mwaka 2026. Wachapishaji hao wanasema usambazaji utaanza kati ya Oktoba na Disemba mwaka huu, huku wakitoa wito kwa serikali kuhakiki, ama kuharakisha malipo.
Chama cha wachapishaji wa vitabu nchini, Kenya Publishers Association, kimeondoa hofu kuhusu kucheleweshwa kwa usambazaji wa vitabu vya gredi ya 10.
We have the capacity to supply all those learning areas, the capacity to supply all the copies needed in the country, all the copies for private schools and all the copies for public schools.
Hata hivyo, wachapishaji wanaonya kwamba malipo ya serikali yaliyocheleweshwa ambayo kwa sasa yanakadiriwa kuwa takriban shilingi bilioni 3 huenda yakaathiri usambazaji wa vitabu.
We are optimistic that this payment will be settled in time to enable us supply books for grade 10 in a seamless way so that come January 2026, all schools in Kenya will have books for grade 10.
Chama hicho pia kinatoa wito wa kuondolewa kwa ushuru wa asilimia 16 wa VAT kwenye vitabu ili kuwasaidia wazazi na kufanya vitabu vipatikane kwa bei nafuu.
It is therefore incumbent upon us as the Kenya Publishers Association to urge the government to consider scrapping VAT on books as a deliberate policy intervention.
Hata hivyo, wizi wa kazi ya kuchapisha bado ni changamoto kubwa katika sekta hiyo, huku wachapishaji wakisema wao hupoteza hadi shilingi milioni 250 kila mwaka kutokana na usambazaji wa vitabu bandia.
We work very closely with the Kenya Copyright Board, KECOBO, as well as the Anti-Counterfeit Authority, ACA, to protect copyright, to protect intellectual property. At the same time, we work closely with the National Police. But as the Kenya Publishers Association, we have gone a step further. We have retained the services of private investigators.
Makala ya 26 ya maonyesho ya kimataifa ya vitabu ya Nairobi yatakayoanza tarehe 24 hadi 28 mwezi huu yataadhimisha uimara wa sekta ya uchapishaji chini ya kauli mbiu kuwahamasisha wasomaji kuunda mustakabali.
As players in the book industry, we preach the gospel of strengthening our country's reading culture.
Wachapishaji wanasema wamewekeza pakubwa katika suluhu za ujifunzaji wa kidijitali na mipango yasiyoathiri mazingira ikiwemo mipango ya upandaji miti huku wakijiandaa katika mustakabali endelevu. Doreen Arange, Darubini Wikendi.